Mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi ni kuelekea katika michezo ya marudiano CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wameingia miongoni mwa klabu bora kabisa, Masimba imeingia miongoni mwa klabu ya kinyang'anyiro cha kugombania klabu bora barani Afrika. Kwenye zile klabu 10, basi Simba kutokea Tanzania ni miongoni mwa klabu mojawapo, lakini Shomari Kapombe, Show Me The Way, ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kwenye klabu ambayo Simba wamepitisha ama Simba inajivunia kuwa na mchezaji ambaye wamemuingiza kwenye kinyang'anyiro cha kugombea mchezaji bora kwa namna ambavyo wanaume kwa upande wa bara la Afrika. Mimi naitwa Ernest Singano, tukizungumza moja kwa moja kutokea Mwenge kwa Mwaya hapa ambapo wanafanya biashara nzuri kabisa za viatu ngozi. Karibu sana tuzungumze naye. Upo vizuri Mwaya?
Niko poa, niko poa. Sijui nyinyi huko.
Sisi tunashukuru Mungu tupo vizuri.
Naam. Niambie.
Oktoba hii.
Oktoba tamu sana. Nadhani ni tamu sana kuliko Oktoba zote ambazo niliwahi kuzishuhudia kwenye akili yangu.
Tofauti ni
Tofauti ni kubwa sana kwa sababu unaona sasa hivi tunakoelekea ni pazuri sana. Simba imesonga mbele sana kimataifa mpaka ndani ya nchi. Ni kwa nini nakwambia hivyo? Jiulize, lini uliwahi kusikia Afrika yetu ya kawaida hapo kasikia kuna timu ya Tanzania yoyote ambayo imeonyesha ubora kung'ang'aniwa au kuambiwa sasa hivi anaweza akawania kuwa ni klabu bora Afrika? Lini uliwahi kusikia? Lakini Simba mnyama ameweza kutokea watu wamepata.
Hapo hapo Mwaya, tuanzie na ile hapo ambalo umeanza kulidokeza la Simba kuingia miongoni mwa vilabu ambavyo vinanyang'anyia kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya klabu bora kwa upande wa wanaume kwa Afrika. Simba kutokea Tanzania ni miongoni mwa klabu mojawapo. Ukivitazama vile vilabu, kuna Mamelodi Sundowns, kuna Pyramids, lakini kuna Orlando Pirates, kuna Stellenbosch, lakini pia zipo klabu mbalimbali. Lakini Simba kutokea Tanzania imechaguliwa. Pengine kufanya vizuri mashindano ya kimataifa ndipo ambapo kunamfikisha Simba mpaka hivi sasa.
Ukisema hivyo mimi naweza nikakuunga mkono kwamba ni sahihi, lakini sio vile vile mpira huwa uchezei chumbani, wanawaambiaga kila siku. Mpira wa mguu hauchezei wapi? Chumbani, unachezewa sehemu ya wazi ambayo mtoto mdogo anaona, mzee anaona, kijana anaona. Mpira wa Simba Tanzania hii, Simba ndio pekee ndio klabu bora ambayo inawakilisha nchi kwa ujumla. Hata nyie mkiwa mnaangalia mpaka leo hii unaona kuna changamoto nyingi zinajitokeza kwa vilabu mbalimbali, baada wanaitana, wanaimbana, waingize mashabiki bure. Lakini Simba uwezo ukaenda kumwangalia mchezaji wa Simba bure, inabidi ulipie bwana. Kitu cha thamani unabidi ukionyeshe thamani yake. Kwa hiyo tunavyorudi nyuma, kwa nini tunachaguliwa? Tunachaguliwa kwa sababu tumefanya vizuri sana. Ukiangalia ni timu Afrika uende kaa pekee au zikaa tatu au mbili ambao mfululizo inaingia robo finali. Ni mara chache nyingi zinachomokaga mapema. Leo hii usishangae kusikia Simba mnyama anawania na akachukua hiyo tunzo.
Na unamuona Simba akibeba hiyo tuzo ya klabu bora kwa upande wa wanaume.
Sina uhakika kama kuna klabu nyingine ambayo inaweza ikawa na upinzani wa mwendelezo mzuri kama Simba. Simba anaiona inachukua. Iko wazi kwa sababu ni vitu ambavyo viko wazi, watu wameangalia wenye akili zao. Maana ukiwa na afya ya akili namba moja, ukiwa na afya ya akili ukipointi kitu unakuwa umechagua vizuri. Uwezo ukapointiwa ukasema na wewe ulipointi vile. Hapana. Hii ni watu wameangalia Simba ameanzia wapi, amehangaika muda gani, je alivyojipata ametuleta wapi. Sisi tushawaambia watu wengi, filigisu hizi hapa zilizoko hapa Tanzania ndio zinasababisha Simba aonekane bado mdogo mdogo. Lakini pamoja na filigisi zinazofanyika, kuna watu duniani wanajua kwamba Simba Sport Club ni timu pekee barani Afrika ambayo ina mwendelezo mzuri tangia ianze kufanya vizuri, haijawahi kushuka. Naam.
Kwa hiyo Mwaya, Simba wameingiza klabu bora kwa namna ambavyo kinyang'anyiro, lakini pia yupo mchezaji Shomari Kapombe kuwania tuzo ya mchezaji bora kwa upande wa wanaume. Ni wazi Simba mmeliteka soka la Afrika.
Ukisema hivyo ni kweli, kwa sababu tangia mimi nazaliwa hata wazee wangu sijawahi kuwauliza. Sijui kama kuna klabu iliwahi kufika namba 5 kwenye vilabu bora Afrika kutoka kwenye nchi yetu ya Tanzania, tofauti na Simba mnyama unayemwongelea sasa hivi. Kwa hiyo Simba imejipambanua sana. Inavyokuwa inafanya vizuri, ujue kuna wachezaji vile vile wanafanya vizuri. Leo uwezo ukashangaa Shomari Kapombe Baba Esther ndiye anakuwa mchezaji bora wa CAF.
Usishangae. Na uweze kushangaa sasa hivi hata Tanzania hii nikikuuliza beki wa kulia ni yupi tangia unakuwa na akili yako kwamba wa muda wote ambao anaweza kumfikia Kapombe.
Beki wa kulia muda wote.
Na Kapombe usimuone kwamba ni miaka 12. Amedumu, amejihifadhi, amepikwa akapikika. Ni mtu ambao hata akiwa anacheza kwenye national team unaona ni mtu ambao anaenda kukupa kitu fulani, anajituma. Anajituma kwenye national team, anajituma kwenye klabu yake ya Simba. Kwa hiyo mimi bado Simba tunazidi kufundisha mpira wa Tanzania.
Simba.
Tunazidi kufundisha mpira wa Tanzania na watu wengi waje kujifunza. Waje kujifunza, waachane na mambo ya kutaka kubebwa bebwa huku na huku. Hapana, wacheze soka. Ukicheza soka wengi watakuona. Lakini ukitaka kukaa unabebwa bebwa, sisi tuliondokaga huko mambo ya kubebwa bebwa ili tutengeneze chemistry nzuri ambayo kila mtu atajifunza. Ndio maana unaona Simba leo hii inakuwa ni kioo cha kuangaliwa.
Simba ni kioo.
Ni kioo cha kuangaliwa. Ukienda nje kwa watu wanaosafiri ambao wana pasipoti zao sio za kwenda Tanga, Bukoba kurudi, no. Kwenda nje ya nchi Ulaya, ukitaja Simba mnyama wanajua inatokea Tanzania. Uwezo ukasikia wanaanza kupapasa macho. Kazitaje timu zenu mnazozijua hizo.
Lakini Mwaya, msimu ambao Young Africans alifika fainali kombe la shirikisho, aliingiza pia kinyang'anyiro cha kugombea klabu bora ya wanaume kwa mwaka, lakini pia aliingiza mchezaji ambaye nakumbuka alikuwa ni Fiston Kalala Mayele kama kumbukumbu zangu zipo vizuri of course. Kwa hiyo wanasema Simba kutokea hili si geni jijini, labda kwa mgeni jijini, kwamba lilishawahi kutokea kwa Young Africans.
Unajua tunavyoongelea soka la Tanzania, unavyoulize hii brand ya Simba inatokana na nchi gani? Ndio tofauti uliopo. Watu wabidi watumie afya ya akili kusoma. Tunavyoongelea Simba Sport Club sio timu iliyoanzishwa na Wajerumani au imeanzishwa na Wasenegal, iko Tanzania. Imeanzishwa na Watanzania wenyewe. Hilo ni la kwanza. La pili, imetoa mchezaji. Mchezaji ni Mtanzania ambaye anazaliwa na chemchem ya wanasimba wenyewe. Hapo nadhani ndio kuna utofauti. Tunavyoanza kuongelea watu wengine kutoka nje, kesho na kesho kutwa hauko nao wale.
Lakini Yanga pia waliingiza kinyang'anyiro cha klabu bora walipofika fainali kombe la shirikisho chini ya
Lakini hawajapata mchezaji ambaye anatokana na Yanga Afrika au damu ya Yanga hapa hapa kwenye nchi hii. Tunavyoonyesha utofauti ndio huo, kwamba sisi tunaweza kukwambia kwamba tumemlea sisi, tumemkuza sisi na akacheza mpira hapa hapa na leo anaonekana kuwa mchezaji bora kutoka kwenye nchi yako, ambao brandi ya Simba inatokana na Watanzania wenyewe.
Mwaya, tukiachana na hilo tumalizie na hili. Mnacheza mchezo marudiano dhidi ya Nsingizini kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kauli mbiu yenu ya huu mchezo ni hamjarizika. Mnataka kumfanyia ubaya ubwela Nsingizini hapa Benjamin Mkapa.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama tuna bahati ya kukutana na makocha, huyu ndio kocha mwenyewe. Kocha aliziki na goli moja au goli mbili au tatu. Uliwahi kuona kocha yoyote duniani anapata goli mbili, goli tatu hata kufurahi afurahi?
Ashangilii.
Ashangilie. Anaona bado mnamfanyia mzaa. Hivi nyie mnakuwa mnajisikiaje mnaona mnashinda kocha bado kakasirika? Anawapa hamasa kwamba bado anahitaji magoli mengi. Hiyo ni fundisho kwa makocha wengine. Sio kigoli kimoja unarukaruka. Na vile vile mkae mkijua ile timu sio timu ya kubeza. Wangeenda wenzetu wale, achana na wale ambao wameenda sijui inaitwa sijui wapi, sipaelewi vizuri kule.
Malawi.
Kuna timu kweli?
So wamefungwa.
Kuna timu pale?
Kuna timu Silver Strikers.
Timu. Acha nicheke. Kuna timu pale Malawi. Tunawapa hapa tunamweka ndani huku Malawi wanazunguka. Malawi. Wajitafakari sana. Unavyoongelea hao tuliokutana nao wana kiwango bora, ni wachezaji wazuri. Kinachokuja kwetu sisi tunaomba vilabu mbalimbali vinavyohusika na watu wengi wajaribu kuifanya Simba iwe ya kwanza kuwa inaanza michuano, Yanga inafuatia. Mimi nishawaambia tukianza kucheza sisi Simba, Yanga wanataka kujifunza kujiweka sawa. Wakianza wao watazalilisha taifa.
Kwa hiyo wanaanza wao, lakini pia
Wanazidi kuzalilisha taifa.
kwani Yanga wanadhalilisha taifa?
Wewe uone, wewe unabeba watu unawapeleka kule, unakuja umepigwa airport, uliona walivyokuwa wanashuka. Nilishtuka sana nikasema vipi hawa? Ni wakina nani wanarudi tena wametuvalia jezi? Isitoshe hata jezi waibadilishe kwa sababu jezi na nembo ya chama tawala.
Wanakuja wamenywea baada ya furaha. Nilishangaa sana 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 sana.
Kwa hiyo Yanga wabadilisha hata jezi.
Wabadilisha hata jezi, nadhani itakuwa iwafai ile jezi. Wanazalilisha uongozi kabisa. Mimi ninachotaka niwaambie nyinyi, sindano nakuambiaga mara kibao. Mpira wa Tanzania ni lazima tustadi kupitia chemistry iliyopo. Ili timu ifanye vizuri inahitaji quality ya wachezaji walio wazuri tu. Ukishakuwa na kumtegemea mmoja mmoja mara nane, akiumwa mnaingia vichomi wote. Umeelewa? Simba tuna benchi la ufundi bora, tuna viongozi bora, tuna mashabiki bora. Ndio maana leo hii Simba kuonesha ukubwa wake, uwezo unakuja kukutana na timu unaanza kuambia watu waingie bure. Hivi ni vya watoto, funga Ramadhani nitakununulia nguo. Kwa hiyo nyie bado hamjiamini. Sisi tunafanya vitu ambao tunategemea kesho na kesho kutwa. Sisi tumeshinda. Sisi tumeshinda goli 3 ugenini. Nani ambaye anabidi aingize watu bure? Mimi ndio naweza nikaingiza watu bure kwa sababu nina furaha na najua hapa nyumbani hawezi kutoka pale. Ila sasa warudi kwa sababu na wenyewe wakiwa wanafanya vibaya wananiumiza sana. Mimi nahitaji wapambane, wafanye vizuri.
Yanga wakifanya vibaya wanakuumiza.
Wananiumiza sana kwa sababu unajua ukifanya biashara una competition na watu wengine. Si hapa tuko hapa nyumbani viatu ngozi. Hivi viatu ngozi inasifika Tanzania nzima na duniani kote. Kiatu bora mpaka ukikute hapa. Sawa. Ninafanya hapa hivi viatu labda nimeajiriwa hapa, watu wanapiga simu nyingi kutoka sehemu mikoani mbalimbali, kwa sababu huenda bosi wangu kachungulia vizuri kufanya kitu ambacho ni bora kuliko wapinzani wake, kwa sababu bila competition huwezi ukafanya kitu kikawa bora.
Unamwona Yanga akipindua meza weekend hii?
Yanga hapo sasa ulikonileta ndio dua zangu zilipo.
Yaani akafuzu.
Mimi naona mambo yangu nishamaliza, ila na mimi naweza kaa namba moja, shabiki namba moja wa Simba, kuiombea Yanga kwa Mkapa afate mienendo yetu bwana, sisi uwe kama nguvu moja bwana.
Umepiga Wamesema wamewataka nguvu moja.
Wanahitaji nguvu moja. Na sisi bwana, mimi binafsi kama Mwaya Msomi nawatia baraka, wawe nguvu moja tuweze kusonga nao kwanza, tuangalie mbeleni itakuwaje.
Umewaombea dua Yanga wafunge.
Naombea dua ambao ni kama mshabiki wa Simba, kwa sababu mimi sina kopi za kujiuliza kwamba Simba au sio Simba.
Ukiwa kama mshabiki wa Simba.
Mimi Simba kabisa.
Unaombea dua.
Naombeeni dua wafanye vizuri kwa Mkapa ili wasizalilishe nchi yetu tukiwa nyumbani. Yaani nyumbani tujaribu kufanya vizuri zaidi timu zote. Ila tukienda huko kwenye kusonga, ikifika hatua wafumuliwe huko huko, nibaki mimi mwenyewe.
Bana, tumezungumza mengi sana ya kimichezo kwa Mwaya hapa, namna ambavyo mengi tumeweka hadharani. Simba miongoni mwa klabu ambayo imeingia kwenye kinyang'anyiro, lakini pia Shomari Kapombe Show Me The Way, lakini pia michezo ya marudiano kombe la klabu bingwa barani Afrika, timu zetu mbili Yanga pamoja na Simba wanashuka dimbani. Mwaya, kwa leo shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.